Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninawaombea watoto wangu. Hawa ni furaha yangu, hawa ni baraka kwangu, na hii ni zawadi yangu. Nimekuja mbele zako kukushukuru kwa ajili yao. Naomba Mungu ukawalinde, ukawatunze, ukawafikishe mahali penye ndoto zao katika jina la Yesu. Nikiwa kama mzazi, ninainua kinywa changu na mikono yangu, na wabariki watoto, na wabariki watoto. Watoto wangu ni baraka, hakuna laana kwao, hakuna mapooza kwao. Nami nimefungua kinywa changu, naungana na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu juu tu wala hui chini. Nami nawaombea watoto wangu wawe juu tu. Yeyote anayejipanga kuwashusha chini, ninatamka na kuamuru kwa jina la Yesu asifanyikiwe. Watoto wangu watafanyikiwa, watoto wangu watainuliwa, watoto wangu watabarikiwa. Yale magumu na mateso niliyowahi kuyapitia, Baba, ninayafuta yasiendelee kwa watoto. Watoto wakapite mahali pazuri, maana umenifanya kuwa njia ili niwatengenezee njia hawa. Kama Kristo Yesu ulipitia aibu ili sisi tuwe baraka, ulipitia mateso ili sisi tupitie neema. Nami nakuomba Bwana Yesu ukawabariki watoto wangu. Watoto wangu ni baraka yangu, ndani ya mikono yangu zimo baraka, ndani ya kinywa changu zimo baraka. Na wabariki watoto wangu. Nafungua kinywa hichi, natamka maneno ya baraka juu ya watoto wangu, na kwa mikono hii wakabarikiwe watoto wangu, wakabarikiwe watoto wangu, wakafanyikiwe kila watakapoingia, wakakubaliwe kila watakaolifanya likaende vizuri katika jina la Yesu. Naweka ulinzi kwao. Najua kuna maadui wanatumia nguvu za giza kuiba akili, kuiba maono na kuharibu ndoto. Naomba Bwana ukawalinde, naomba Bwana ukawatetee, kama vile Isaka alivyofungua kinywa chake akabariki watoto wake, akabariki mtoto wake Yakobo. Nami Bwana nimefungua kinywa changu, nabariki watoto wangu kwa jina la Yesu, nabariki watoto wangu kwa jina la Yesu, wakawe juu tu wala sio chini, wakainuke na wakatimize malengo na ndoto zao. Kila ulichoweka katika ndani ya maisha yao kikatimie, yale makusudi yatokayo kwako yakatimie kwa jina la Yesu. Mungu ninakuomba unilindie watoto wangu, unitunzie watoto wangu. Mungu nakuomba unisaidie kwa ajili ya watoto wangu. Kuna wakati sitakuwepo, lakini naomba Bwana ukawalinde, ukawe Mungu kwao, ukawe msaada wao katika jina la Yesu. Natambua wazazi wengine wanalisisha watoto wao miungu, wanalisisha watoto wao uchawi, wanalisisha watoto wao mikoba, wanawalisisha watoto wao mali mbalimbali, lakini mimi sina chochote cha kuwarithisha zaidi yako Mungu muumba mbingu na nchi. Nawarithisha watoto wangu, ukawe Mungu kwao, ukawe msaada wao wa karibu, ukawe mtetezi wao, kama vile Musa alipojikuta natokewa nawe Mungu, ukamwambia mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Nami nakuomba ukawe Mungu kwao, ukawe Mungu kwao katika jina la Yesu. Nakuomba Mungu ukawatangulie na wapatie elimu kama sehemu ya funguo kwenye maisha yao. Mungu naomba ukawatangulie, Mungu naomba ukawasaidie. Nami naomba unitie nguvu niweze kuwalinda na kuwatetea watoto wangu katika majira yote, katika vipindi vyote. Mungu nipe nguvu, Mungu nipe nguvu, Mungu nipe hekima ya kuwalinda watoto wangu. Nipe hekima, nifungulie milango ya fedha na uchumi, nifungulie hekima, nipe maneno ya busara, nipe hekima ya kuwatunza watoto wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu nisaidie, Mungu nitie nguvu, Mungu nipe wepesi. Nawaombea watoto wangu wakafanyikiwe, na wabariki watoto wangu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Pamoja na hayo, natambua kuna mtu mwingine anatamani kupata watoto lakini hana hata mtoto mmoja. Mungu ninakuomba, wakati unanibariki na kuwatunza watoto wangu, wakati unanitendea mema, umkumbuke na mwingine ambaye anahitaji kupata watoto. Mungu naomba mfungulie tumbo lake na viuno vyake aweze kupata watoto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunawabariki, tunawaombea, Mungu ukawape wepesi kwa jina la Yesu. Mungu ninakushukuru kwa kuwa umenipenda, umenipendelea kunipa zawadi ya uzao, kunipa zawadi ya watoto. Nami nakushukuru Bwana, sifa na utukufu vikurudie wewe, maana hii ni zawadi iliyotoka kwako. Nafungua kinywa changu nikisema ni wewe Mungu ndiye uliyenipa, ni wewe Mungu uliyenitetea, ni wewe Mungu uliyenipigania. Narudisha kwako utukufu, narudisha heshima kwako katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Irudie maombi haya mara kwa mara, lakini pia unaweza ukashare na mtu mwingine akaomba na kuwaombea watoto wake. Haya yatakuwa ni funguo kubwa katika malango ya baraka. Wakati wazazi wengine wanawalaani watoto wao na kuwatamkia maneno magumu, wewe kinywa chako kiwatamkie baraka. Hata kama mtoto wako amekuumiza, hata kama mtoto wako huoni akielekea, fungua kinywa chako, mtamkie baraka. Utakuwa umemfungulia mlango ambao hasingeweza kufunguliwa na mtu yoyote. Mungu akubariki, akutendee mema.
Mema. YouTube andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Ubarikiwe na kukumbusha, naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa.